Kinami kwamba vitengo vya usalama katika kaunti ya Trans Nzoia kumradhi vimetangaza kupiga marufuku kufunguliwa kwa vilabu vya burudani na uuzaji wa vileo kwa siku mbili za kwanza za shughuli ya kuhesabu watu mnamo Agosti tarehe 20 na tarehe 25, huku onyo kali likitolewa kwa yoyote atakayepatikana akitatiza zoezi hilo.
Naam, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Collins Shitiabayi kwamba hatua ambayo inalenga kuhakikisha kila mtu anashiriki zoezi hilo muhimu.
Kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang anasema maafisa wa usalama wataanzisha msako wa kuwanasa na kuwatia mbaroni watakaokiuka agizo la kufunga vilabu vya burudani na kuuza vileo usiku wa tarehe 24 na tarehe 25 mwezi huu, na kutoa onyo kwa wale wanaolenga kuvuruga shughuli hii ya adhimu.
Ukiona senior anafanya kitu unafikiria tu ni mzuri, inaweza kuhara hapa wewe naye unahara tu kwa vile senior anahara.
Hakuna nafasi ya mtu yoyote ule kufikiria ya kwamba anaweza kutatiza mradi huu.
Aidha, anasema usalama umeimarishwa katika maeneo yote na kuwataka wakazi kushiriki kamilifu katika zoezi hili lenye umuhimu mkubwa, kwani takwimu zitakazopatikana kutokana na sensa zitasaidia serikali kujua rasilimali zinazohitajika katika sekta za elimu, afya, maji na usafi, nyumba, miundombinu na nyinginezo katika eneo fulani.
Idadi ya watu wakijulikana itatumika na serikali kuweka mikakati ya kimaendeleo.
Kwa upande wao, wamiliki wa vilabu vya burudani na kuuza pombe wametaka kuruhusiwa kuendeleza biashara yao kwa vigezo kuwa watawaruhusu tu wale ambao wamehesabiwa kuingia kwa vilabu hivyo. Wanasema huenda wakapoteza mamilioni ya pesa iwapo agizo hilo litatiliwa mkazo, kwani tarehe 24 na tarehe 25 ni siku za wikendi ambapo hupata wateja wengi. Zoezi la kuhesabu watu katika kaunti ya Trans Nzoia inatazamia kulenga zaidi ya watu milioni 1.1, huku wengi wao wakiwa katika maeneo ya mijini. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.